Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Rema TV? Bana, njoo hapa kwa sababu bana kuna issue nimeweza kukutana nayo huku online na imeweza kuchafua hali ya hewa kinoma noma. Bana, msanii kutokea nchini Marekani Celine Dion, mwanamama huyu ambaye anajulikana, nadhani hata wewe pia unamjua kutokana na ngoma yake ya My Heart Will Go On ambayo alifanya kupitia movie ya Titanic miaka hiyo ya 80 bana, na ameweza kuja sasa na ameweza kutangaza hali ya hatari kwa watoto wadogo ambao wanafanya mziki vile ambavyo isivyotakiwa. E bana, kutokana na hali hii bana, msanii huyu ameweza kutokea hadharani siku ya leo kupitia mtandao wake wa Instagram pamoja na platform zake mbalimbali. Ameweza kutangaza kwamba anakuja na comeback ya show kubwa, lakini anakuja na project ambayo ni comeback haijawahi kuonekana, haijawahi kutokea bana. So bana, amerejea baada ya miaka 4 ya ukimya, na ukumbuke hivyo kwa sababu alikuwa kwenye mapambano makali dhidi ya ugonjwa wa adimu ambao unajulikana kama ugonjwa wa kumfanya mtu anakuwa misuli na kuwepo imekaza na stuff like that. So bana, ametangaza rasmi kurejea jukwani, lakini unataka kujua nini ambacho kimeweza kumfanya arejee sasa na show zake zitakuwa wapi? Bana, twende sawa kwa sababu tangazo hilo bana ameweza kutangaza siku hii hapa ya leo, na ameweza kusema kwamba anatarajia kurudi hivi karibuni mwezi huu huu ni Machi, akiwa anafanya show pale Paris nchini Ufaransa bana. Na ukumbuke show yake ya mwisho pia aliweza kuifanya pale, ndo ikampelekea paka akaweza kuugua ugonjwa huo bana. So ameweza kusema kwamba Machi 30 mwaka 2026 mwezi huu mwaka huu bana, anaenda kutisha ikiwa ni zaidi ya mashabiki zake, na pia ana zawadi kwa mashabiki zake ambayo ni special, lakini pia ni zawadi kwake mwenyewe kwa sababu yeye anaenda kutimiza miaka 58 na hiyo itakuwapo ndio zawadi yake ambayo ameweza kujitengea kwamba ataifanya show hiyo ikiwa ni kama ni zawadi ambayo anajizawadia yeye kwenye birthday yake bana. So bana, atatumbuiza jumla ya show 10 katika ukumbi wa Paris de la Défense Arena nchini Ufaransa kuanzia Septemba 12 hadi Oktoba 14, 2026. So ameweza kusema kwamba show ya ufunguzi anaweza kuifanya mwezi huu, lakini pia show kabisa ambayo atakuja kuzifanya zikiwa ni za mfululizo ni kuanzia Septemba 12 mwezi wa 9 hadi Oktoba 14 ambayo ilikopo ni ikiwa ni mwezi wa 10 sasa mwaka huu. So ukubwa wa tukio hili bana, ukumbi huu unaweza kuchukua mashabiki 40,000 kila siku, ambayo show hizi zinatarajiwa kufanyika ni usiku. So kila usiku atakuwa ana mashabiki 40,000. Unaweza ukaona aura kiasi gani ambayo aliyoko nayo mwanamama Celine Dion kuweza kutangaza kwamba kila usiku anatarajia kupokea mashabiki 40,000 kutokea duniani kote kwenye show yake hii hapa. Lakini bana, hii show itakuwa ni kihistoria na ukumbi mkubwa zaidi ndani ya indoor, yani ukumbi wa arena sasa ambao anaweza yeye kufanyia show hii hapa bana. Lakini pia mnamo Desemba 2022 Celine Dion alitangaza kuugua ugonjwa wa Stiff Person Syndrome, yani PSP, ambayo husababisha misuli kukaza na kusababisha maumivu makali na hali iliyomfanya ashindwe kutumia sauti yake kama kawaida. So kama unavyojua bana, ugonjwa umezidi kumuandama, lakini sasa hivi mwanamama huyo na tunamtarajia wengi sana aje kutupa show kale, aje kutupa vitu ambavyo tumekuwa tukivimiss kwa kitambo sana kutokana na yeye kuweza kumiss kuanzia 2022 mpaka sasa hivi ni miaka takriban 4 bana, hii ni 2026. So bana, katika nukuu yake aliweza kusikika maneno yake aliweza kuongea katika moja ya video hii hapa, hebu mtazame, alafu ukija nitakwambia kitu ambacho pia alishawahi kukizungumza nyuma kabla ya hali hii hapa kutokea. Msikilize Celine Dion afu utaniambia.
Hi everyone. In my career, I've recorded a lot of birthday messages, but this is the first time I've ever recorded one for my own birthday. And wow, it's been kind of hard keeping it a secret from myself. But I want to let you know.
Yes bana, umeweza kumsikiliza Celine Dion kitu ambacho ameweza kukiongea hapo. So katika moja ya filamu ambayo aliweza kuigiza inaitwa I Am Celine Dion, aliweza kusema kwamba Kama sitaweza kukimbia basi nitatembea, lakini kama sitaweza kutembea basi nitatambaa, lakini sitaacha. So ni kitu ambacho kinatufundisha kwamba usikate tamaa kwenye hatua yoyote ile ambayo unapitia. Tumeona ameweza kupitia kwenye ugonjwa na wengi sana tuliona akiwa anaweza kuhangaika, na moja ya video yake iliweza kuvuja hospitalini akiwa anagaragara kwenye kitanda, basi watu wakaanza kusema Celine Dion ndo basi tena kuamka na kuweza kuperform, lakini luckily ameweza kuja na kusema kitu kama hicho kwamba anaandaa show kubwa, na wengi mimi nadhani sasa hivi ambao walikuwa wanatamani kupita na upepo wa Celine nadhani wameshaanza kutetemeka huko, na mashabiki wake wengi wameonyeshwa kufurahishwa na kitu kama hicho kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndio habari kubwa sana ambayo kwa leo inazidi kutesa huko duniani. Lakini alionekana kwa mara ya kwanza jukwani tangu kuugua wakati wa ufunguzi wa Olympic ya Paris 2024, ambapo aliimba kwa hisia kubwa kinoma noma kutoka kwenye mnara wa Eiffel Tower. So kama unavyojua nimekwambia hivyo, lakini acha nikupitishe kwenye rekodi yake ya nyuma kidogo kwa haraka haraka hapa, ambazo ni rekodi ambayo ameweza kuzifanya, lakini pia mauzo yake album ameuza zaidi ya rekodi milioni 200 duniani kote. Yeye ndio msanii wa kwanza na wa pekee kuwa na albamu mbili ambazo zimeuza nakala milioni 30 kila moja, yani Falling Into You pamoja na Let's Talk About Love. Hizo ni albamu ambazo zimeweza kumpatia mkwanja mrefu kinoma noma kutokana na kuuza nakala zaidi ya milioni 30. So ukizichanganya kwa pamoja unapata milioni 60. Kibongobongo sio msanii gani ambaye tutaweza kufika huku kwenye rekodi kama hii. Lakini kwenye tuzo bana, ameweza kutushinda jumla ya tuzo Grammy, tuzo 20 za Juno pamoja na Grammy tuzo 5 ambazo mwanamama huyu ameweza kuzitoa tangu uhai wake na kuanza kuimba nyimbo ambazo tumekuwa tukiziona. Lakini pia kwenye Hollywood Walk of Fame ameweza kutunukiwa ile star kule Hollywood, ameweza kupewa ile nyota yake ikiwa ni ishara ya heshima kwa mwanamuziki ama mkongwe, akiwa ni mwanamuziki au ni mtu wa filamu. So ni kitu kama hicho. Yes, lakini kama unavyojua bana, Celine Dion bana ameweza kubadilisha biashara ya muziki huko Las Vegas. Show yake ya A New Day bana, ambayo inabaki kuwa ni show ya muziki ambayo iliingiza pesa nyingi kinoma noma. Highest grossing residence katika historia huo, ikiingiza zaidi ya dola milioni 385. So mwanamama huyu bana amekuja kufanya muziki kwa sasa hivi alivyokuja, wengi sana wameweza kutafsiri kwamba ni comeback ya kufanya for pleasure, sio kwamba anaimbia njaa, kwa sababu hana njaa. Mwanamama huyu ana mpunga mrefu, ni moja kati ya mamilionea ambao ukiangalia kwenye upande wa wasanii ni moja kati ya milionea wa fedha pamoja na asset nyingi ambazo anamiliki. So lakini pia kule aliweza kupata umaarufu kimataifa baada ya kushinda shindano la Eurovision Song Contest mwaka 1800 na 1988, au sio, akiwakilisha nchi ya Switzerland. Lakini nyimbo pamoja na filamu, wimbo wake wa My Heart Will Go On kutoka filamu ya Titanic uliweza kushinda tuzo ya Oscar na unatajwa ni kuwa miongoni mwa nyimbo bora zaidi za mapenzi za wakati wowote. So Celine ameweza kusema kwamba anajisikia mwenye nguvu na msisimko, lakini hii ni zawadi kubwa kwa mashabiki wa muziki duniani. Lakini pia amesema hawezi kuchoka kufanya hii issue ya muziki. Lakini pia bana, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba ngoma gani ambayo ya Celine Dion wewe unasikiliza kwa kurudia rudia na huwezi kuichoka, lakini pia unadhani ndo icon kwa upande wako bana. Niambie kwenye comment section, nitaweza kupita nayo. Mimi naitwa Shak. Usiache kufollow, kushare pamoja na kucomment hapo. Comment yako ni ya muhimu sana, tujue na wewe unafikiria nini kuhusiana na issue hii hapa, kwamba unadhani wasanii wa sasa wameshaanza kutetemeka huko ambapo walipo kwa sababu mkongwe anarudi bana kwenye soko lake. Mimi naitwa Shak, bana, hii ni RMG TV Online, Rema Media Group. Bana, usiache kusubscribe, follow, comment na kulike page zetu zote ikiwa ni Instagram, Facebook pamoja na TikTok pamoja na hapa YouTube.